Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tunaangazia uchukuzi wa bidhaa katika eneo la Afrika Mashariki, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikijiunga na jumuiya hiyo. Baadaye, thamani ya sarafu ya Sudan yaendelea kushuka huku mfumuko wa bei ukiongezeka nchini humo. Kisha shughuli za simamishwa katika bandari kubwa zaidi nchini Afrika Kusini kufuatia mafuriko. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Natumai hujambo sehemu yoyote unayotutegea. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Tulipigie darubini swala la Sudan, ambapo naibu kiongozi wa taifa hilo Mohamed Hamdan Dagalo ametoa wito wa mazungumzo ili kumaliza mzozo wa kisiasa unaoendelea nchini humo. Aliyasema hayo katika mkutano wa ngazi ya juu na wajumbe wa Eritrea waliowasili nchini humo Jumatano. Sudan imekuwa katika mzozo wa kisiasa tangu jeshi lilipopindua serikali ya mpito katika mapinduzi ya kijeshi mnamo Oktoba mwaka 2021. Zaidi ya waandamanaji 90 wameuawa katika mapigano kati ya vikosi vya usalama na vikundi vinavyounga mkono demokrasia, huku nchi hiyo ikiadhimisha miaka mitatu tangu Rais Omar Hassan al-Bashir aondolewe madarakani. Uchumi pia umedorora kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa waziri wa fedha anatafuta dola bilioni 1 kutoka Saudi Arabia kusaidia kuinua thamani ya sarafu ya ndani inayoonekana kushuka pamoja na uhaba mkubwa wa fedha. Wanauchumi wanaonya kuwa pauni ya Sudan inaweza kugharimu zaidi ya pauni 1000 za Sudan dhidi ya dola. Mnamo Machi thamani yake ilipanda hadi pauni 750 kwa dola. Awali mwenzangu Lines Mwashigadi alizungumza naye Conrad John Masabo, mhadhiri msaidizi katika chuo kikuu kishiriki cha elimu Dar es Salaam, na alianza kwa kumuuliza chanzo cha matatizo ya Sudan.
Nadhani swala la Sudani ni swala la muda mrefu kidogo, kwa kuwa matatizo ya Sudani hayajaletwa na mapinduzi yaliyotokea, kwa sababu mapinduzi yenyewe yalitegemea hali mbaya ya uchumi. Kwa swala la Sudani sasa hivi ni mwendelezo wa matatizo ya muda mrefu yaliyoanza kipindi bado Omar Bashir ni rais, kwa sababu hata mapinduzi yenyewe yalisababishwa na hali mbaya ya uchumi. Kwa tunapolitazama Sudani, natakiwa tuitazame katika historia yake ya muda mrefu na sio kipindi hiki kifupi ambacho sasa hivi tunakiona kwa sasa.
Kwa mtazamo wako, unahisi Sudani ina njia gani mbadala ya kuweza kukusanya fedha hizi licha ya kwamba ina changamoto hizi zote?
Kwanza Sudani inapaswa kutumia fursa iliyopo ya jumuiya za kikanda, vile vile kuongeza uzalishaji wa mafuta na hivi kuweza kutafuta soko la mafuta kipindi hiki ambacho mafuta yameadimika, na hivi kwa kuuza mafuta inaweza kujipatia fedha za kigeni zinazoweza kuisaidia kutatua mtanziko uliopo wa hali mbaya ya uchumi. Kwa maana kwamba bila hivyo Sudani kama Sudani kwa sasa haiwezi kumudu kujikwamua katika hali mbaya inayoendelea ya uchumi wake.
Unahisi Sudani inaweza kufanya nini ili kujikwamua katika hali iliyopo kwa sasa? Maanake uchumi wake umedumazwa kwa muda mrefu, na ni hatua gani labda iangazie na ipatie kipaumbele kuhakikisha kwamba wanatatua swala zima la kufufua uchumi, mfumuko wa bei na kuleta utulivu nchini humo?
Cha kwanza kabisa, Sudani ni lazima ishughulikie matatizo yake ya vikwazo, iweze kuondolewa vikwazo iliyowekewa, hivi iweze kuwa na nafasi ya kuuza bidhaa yake muhimu, mafuta, katika soko la dunia, na hivyo inaweza kujipatia mapato ya kutosha na kuweza kutatua matatizo yake ya kiuchumi. Pili, inapaswa kutumia kikamilifu fursa zilizopo katika uchumi wa kikanda, mfano IGAD, na hivyo inaweza kutumia fursa hizo na kuweza kumudu kufanya biashara na majirani, na hivi kuweza kupata kuinua uchumi wake ambao sasa hivi uko kwenye mdororo. Wananchi wake wanapaswa kutambua kwamba swala la kufufua uchumi wa Sudani ni lao na sio la mataifa mengine wala majirani zao. Sudani kama mwanachama wa Jumuiya ya Kiarabu ana haki ya kuweza kusaidiwa na wanachama wenzake, na hivi jumuiya za Kiarabu zinapaswa kuisaidia Sudani kama mwanachama mwenzao, na wakati huo huo Sudani ikijizatiti kwa mambo ya ndani, hususan kuhakikisha kwamba kuna utulivu wa ndani, na hivi ili kwamba hata hizo fedha zikija ziweze kufanya kazi iliyolengwa na si kazi nyingine, kwa mfano kugharimu mambo ya kutatua migogoro au kugharimia vita.
Kwa sasa tutupie taarifa zingine za biashara, tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka Afrika na kimataifa. Bei ya bidhaa na vyakula zimepanda mno nchini Ghana. Mfumuko wa bei uliongezeka kutoka asilimia 15 mwezi Februari na kufikia asilimia 19.4 mwezi Machi. Hii imezidi viwango vilivyopendekezwa na Benki Kuu ya Taifa ya Benki Kuu ya Taifa ya asilimia 6 na asilimia 10. Mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli nchini Kenya, EPRA, inasema baadhi ya kampuni za uuzaji wa mafuta zimekuwa zikizuia usambazaji wa bidhaa hiyo katika soko nchini humo na zinalenga mauzo ya nje katika nchi jirani ambapo faida ni kubwa, hali ambayo imesababisha uhaba wa bidhaa hiyo. EPRA inasema wachuuzi watakaokiuka kanuni ya mauzo ya nje watapunguziwa kiwango cha mafuta watakachoagiza katika mizunguko mitatu ijayo ya uagizaji. Shughuli za uchukuzi wa bidhaa katika bandari ya Durban nchini Afrika Kusini zimesitishwa kufuatia mafuriko makubwa ambayo tayari yamesababisha vifo vya watu 59. Mafuriko hayo pia yamesababisha uharibifu mkubwa wa barabara, madaraja na majumba baada ya mvua ya miezi 5 kunyesha katika muda wa siku 3. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaoangazia hivi punde uchukuzi wa bidhaa katika eneo la Afrika Mashariki, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikijiunga na jumuiya hiyo. Naam, karibu tena. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mwanachama wa 7 wa Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya Rais Felix Tshisekedi kutia saini rasmi mkataba wa kujiunga na jumuiya hiyo. Sasa kukubalika kwa DRC kunamaanisha kuwa soko la jumuiya hii linapanuka na kufikia karibu watu milioni 300 ikiwa na uchumi wa jumla wa dola bilioni 250. Kutokana na hili, fursa zinajitokeza. Mataifa katika jumuiya hii yamekuwa yakisaini mikataba ya kibinafsi na nchi hiyo. Sasa Uganda pia vile vile inajenga barabara ya kilomita 223 ili kuunganisha miji ya Uganda na DRC na kuboresha biashara. Sasa pia vile vile aidha, Rais wa Rwanda Paul Kagame na Tshisekedi walitembeleana na kutia saini mikataba ya kuuza uwekezaji, uchimbaji madini na kupunguza kodi. Sasa pia vile vile Kenya pia ilitia saini mikataba ya kuimarisha biashara, kilimo, usalama na usafiri, na pia vile vile pamoja na kufunga vituo vya ubalozi huko Goma na Lubumbashi. Sasa kwa upande wake Tanzania pia vile vile iliweza kufungua bandari mpya katika ziwa Tanganyika lenye njia ya reli hadi pia vile vile Lubumbashi. Sasa kwa sasa naungana naye Anthony Francis Mveyange ambaye ni mkurugenzi mtendaji katika shirika la utafiti wa masuala ya uongozi barani Afrika, na ili haweze kutueleza masuala haya ni kama gani. Sasa Anthony, kuna msisimko mkubwa na furaha kwa DRC kuweza kuingia kwenye EAC. Unadhani hii inaletwa na nini hasa?
Kuna sababu kuu mbili au tatu. Kwanza, kama ulivyosema hapo awali, soko ni kubwa, takriban DRC ina idadi ya watu milioni 90. Ukijumlisha na soko la ukanda wa mashariki, Afrika Mashariki, utaona hilo soko ni kubwa sana. Kwa hiyo kuna msisimko kwa sababu ya ukubwa wa soko, lakini pia kuna msisimko sio tu kwa bidhaa na biashara ambayo itakuwa inafanyika kwenda Congo DRC. Kuna msisimko kwa sababu pia Wakongo watakuwa na fursa ya kuweza kufanya biashara na nchi nyingine ndani ya ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia nadhani sababu ya pili, huu msisimko unatokana na kisiasa. Kumekuwa mto mwingi kwa miaka kadhaa katika huu ukanda, na kuingiza Kongo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki nadhani ni sababu tosha ya kuanza suluhu ya migogoro ya kisiasa katika ukanda wetu.
Naam, Anthony, DRC tayari wana changamoto za kiusalama, miundombinu. Sasa je, hii itaathiri vipi uchukuzi wa bidhaa?
Usalama ni tatizo, ni kweli kabisa. Kumekuwa na vita za hapa na pale katika nchi ya Kongo. Nadhani kwanza kuna haja ya kulishughulikia hili ipasavyo, na namna gani ya kuondoa hili ili kuweza kuleta biashara bora inahitaji Makubaliano ni kwamba Kongo kuingia katika kiwango cha kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, nadhani hatua njema katika kutatua migogoro. Usalama pia lazima ushughulikiwe ipasavyo, kama matarajio ambayo yanawekwa yanatakiwa kufanikiwa. Biashara lazima usalama uwepo, barabara zinazotaka kujengwa lazima kuwe na usalama, treni zinazotaka kujengwa lazima kuwe na usalama. Kwa usalama ni kitu cha muhimu sana katika kuhakikisha kujumuika huku kwa DRC kwenye ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kunakuwa na tija inayotakikana.
Sasa kuna fursa gani za kibiashara ambazo zinajitokeza hasa kufuatia DRC kujiunga na jumuiya? Kwa kifupi tu.
Tunajua DRC ni tajiri wa madini na ni nchi kubwa Afrika ya pili kwa ukubwa, ina madini mengi sana. Kwa hiyo kuna fursa ya kibiashara. Biashara nyingine ni kwenye sekta za huduma kama mabenki, mahoteli. Tunajua DRC inatoa nafasi kubwa kabisa kwa wafanyabiashara wakubwa wa nchi nyingine kwenda kufanya kazi kule, lakini pia kwa huduma bora zaidi inatoa nafasi kwa raia wa Kongo kufika Kenya, kufika Tanzania, kufika Burundi, kufika Rwanda. Nadhani kuna nafasi nyingi, changamoto chachu zenye kuleta maendeleo katika ukanda wa Afrika ya Mashariki.
Asante sana Anthony kwa tathmini hiyo. Na iwapo ilikupita, baraza la ushauri wa watumiaji wa huduma za usafiri ardhini nchini Tanzania limekataa mapendekezo ya nauli yaliyotolewa na wadau wa usafiri wa masafa marefu na mafupi. Gazeti la Mwananchi limeripoti kwamba wadau hao mkoani Dar es Salaam wamependekeza kiwango cha nauli kwa mara mbili ya nauli iliyotozwa hivi sasa. Viwanda vya unga nchini Kenya vinataka viruhusiwe kuagiza magunia milioni 4 kutoka nje ili kunusuru zaidi ya Wakenya milioni 3 wanaohangaishwa na njaa nchini. Chama cha watengenezaji wa unga cha Grain Belt kinasema kuwa viwanda vingi vimesitisha shughuli kutokana na ukosefu wa mahindi. Aidha, Taifa Leo inaripoti kwamba hakuna nafasi kwenye hoteli nyingi katika eneo la pwani nchini Kenya, huku watalii wakimiminika katika eneo hilo kwa ajili ya likizo ndefu ya Pasaka inayoanza siku ya Ijumaa. Mwisho wa Mitikasi, naitwa Hamida Abubakar. Hadi wakati mwingine Maulana atakaporidhia, kwa heri.